Na mtazamaji, na baada ya taarifa hiyo nataka kuungana naye Michael Mutinda, ambapo ana vijana, ikiwa ni siku muhimu sana ya kupambana na ufisadi barani Afrika. Na watu wanasema kwamba kupambana na ufisadi si tatizo, lakini cha msingi ni kufichua ufisadi. Je, ulionao wanalijua hilo na wako tayari kwa hilo?
Naam, Rashid Abdalla, asante sana kwa kauli hiyo. Ni kwamba ni kweli niko kaunti ya Makueni hapa na nyuma yangu kama vile unavyoona ni baadhi ya vijana hapa kaunti ya Makueni, na hususan wale walioko katika yale makundi ya kutetea haki za kibinadamu, na vile vile hapa hii leo ikiwa ni siku muhimu kama vile ulivyosema ya kukabiliana na masuala ya ufisadi barani Afrika. Na hapa katika kauli mbiu ya siku hii ni kwamba wale ambao wanafichua maovu haya ya rushwa watalindwa vipi, watatetewa vipi? Na ndiyo kauli mbiu ambayo iko katika siku hii ya leo. Nataka tuzungumze na vijana hawa waweze kutueleza siku hii wanapania kufanya nini haswa na watafanya vipi kuhakikisha kwamba wale ambao wanafichua maovu haya katika serikali kuu, katika serikali za kaunti, katika afisi mbalimbali za umma wanalindwa kivipi? Anzia na jina utuelezee, na utazame kamera hapa. Labda nyinyi leo haswa mnafanya nini kuhakikisha siku hii mnaifanya vile inavyofaa?
Okay, kwa majina ni John Mark Anan from Makueni, na chenye tunafanya kwa siku ya leo ni kucelebrate the Day of African Anti-Corruption Day, that is yenye na celebrate yangu on 11th of each year, July. Na kwa leo the theme of the day is whistleblow, that is effective whistleblowing and protection mechanisms that the government inapaswa kuenact policies zenye zina protect wanarika, zina protect wale watu wenye wote wana whistleblow about cases about corruption in our country. Yes.
Labda haya yapo kwa sababu tuko na serikali mbili, nyinyi mko hapa kaunti ya Makueni, ufisadi upo pia katika serikali za kaunti. Mnafanya nini labda kusukuma bunge kuunda sheria hizi?
So venye ambavyo umesikia that tuko part of civil society organizations za Makueni, at least tuna participate through ku create awareness kwa our community, our young people na pia the general population of Makueni na Kenya through the social media. Na pia kwa siku ya leo we want to talk about mambo na social accountability na pia mambo na social audits zenye wananchi wanaweza kwa part of the process ya governance in budget making processes, na pia kuweza identify these cases that happen through the government wakati yenye wana implement project za serikali. Ile kitu ingine ni kuweza kuhamasisha wananchi wa Makueni kuhusu zile platforms zenye zimetengenezwa na makundi ya civil society network, kuwezesha kuripoti hizi cases za corruption through like now the Institute of Social Accountability na partnership na Konrad Adenauer Stiftung na pia Transparency International wametengeneza platform website yenye inatumika at least kuweza kuripoti hizi cases kutoka huko ground na zinaweza kufuatiliwa. Ile kitu ingine yenye tunafanya kama wanarika, at least tuna sensitize ama tuna train watu kuhusiana na social accountability, venye watu wanaweza fanya mystery visitor, venye wanaweza fanya social audits of their development projects zenye ziko kwa ground. Yes.
Na tusikie mwingine hapa tukimalizia. Rashid, usonge hapo karibu. Labda unahisi kwamba taifa la Kenya linafanya kila lifaalo kuhakikisha kwamba wale watu ambao wanafichua ya maovu wamelindwa, ama bado kuna mianya?
Kwa majina naitwa Mue Ndeto. Mimi ni mmoja kati ya wale ambao wanatetea haki za binadamu na pia wale ambao husaidia vikundi kuelewa jinsi wanavyoweza kufichua mambo ya ufisadi katika kaunti ya Makueni na hata hii nchi. Ukweli ni kwamba kana kwamba kwa hakika wale ambao hufichua ufisadi hawana bahati Kenya. Siku nyingi tumeona kana kwamba wale ambao wanafichua huenda wakauliwa, huenda wakashikwa pia na polisi wakawekwa ndani, maana ule ushahidi ambao wanatoa hata kama ni wa ukweli, ukifika kule mbele tunaona sheria haifuati mkondo vizuri, wao huenda wakadhulumika. Hivyo basi sisi siku ya leo tunasema kana kwamba tunahitaji sheria ambayo itaweza kusaidia wale ambao wanafichua ufisadi waweze kuwa wamelindwa na hiyo sheria na ikafuatiliwa hadi mwisho. Tuliona kesi nyingi, hata wengine wanafichua kwa county, kwa national government, lakini baadaye wanaishia kuuawa. Hivyo basi siku ya leo ambayo tunasherehekea hii African Anti-Corruption Day, tunatoa mambo matatu. Jambo la kwanza ni Kuhakikisha kana kwamba siku ya leo acha tukaelimishe kila mmoja wetu, akajua kila mmoja ana jukumu la kufichua ufisadi, kama ni mashinani, iwe ni county ama national government. Nambari ya pili ni kana kwamba tunataka kuita kila mmoja akapate kushiriki na sisi, mashirika ambayo yanasaidia kufichua ufisadi hao, pia kupeleka sheria vile inavyoweza kama DCI. Tunajua EACC kazi yao ndio hiyo. Acha sisi tukaweze kushirikiana, tukashikane mikono. Mwisho tunaomba tukapate kujua kila mmoja wetu ana jukumu la kufichua ufisadi. Wewe kama mwanadamu, wewe kama kijana, wewe kama mama, kama baba, haijalishi uko ofisi gani, haijalishi ni ofisi ya serikali, haijalishi wewe unaunga mkono chama gani, sisi zote tuna wajibu wa kuwajibika na tuweze kufichua ufisadi kwa kila amali tumeuona.
Asante. Ni kauli hizo za vijana hawa ambao siku ya leo wanasherehekea siku hii ya kukabiliana na masuala ya ufisadi barani Afrika, na wanasema kwamba wale wanaofichua visa hivi waweze kulindwa, na vile vile kila mmoja ana nafasi ya kuhakikisha kwamba anakabiliana na ufisadi ambao unaendelea kudidimiza taifa la Kenya. Kutoka kaunti ya Makueni sina la ziada kwako, Rashid Abdalla.
Naam, shukran sana Michael Mutinda kwa kutueleza mengi kuhusiana na vijana na mpango walionao kupambana na ufisadi na kufichua ufisadi Makueni. Tachukua mapumziko mafupi, lakini kama nilivyokuambia, baadaye tukirudi takuwa na ndugu zangu ambao wanaweza kuchambua na kuelewa siasa na utawala nchini Kenya, watueleze mengi kuhusiana na hili wimbi ambalo limetanda hapa nchini.